بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، جزاك الله خيرا أخي Sheikh Mujika mjaza khairi. Sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nakupita mahala nzito, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala zile wala sile nyumba zao wala si kila chintu chao waambila na Mtume sallallahu alaihi wasallam gurani ka hapo baada kwa wanakudiboa wanakuatilo wanafanyoa waondoshele wakasize kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waondoshele wagurile kapapo maadui ya chora shaka chinume kuwadirka jahazi ondoshere yenzelepi Habasha dirito nakambilo Uislamu wingire Afrika ntasawa kama Madina. Habasha ni pande hizi zote, pande la Somalia, Ethiopia, katikati hizo zimae jisoko chivilo Shamu na hapa chivilo Habasha dila Isa oyo waliko maliki mkulu na tangu wakati oyo ngala tangu wakati oyo naiwoni awaje wakulu wa Afrika enda wabigeka pesa inaweza kazizo, lakini mujitu msimishile menewe sulleh pisa dini, menewe sulleh pisa dini jalla jalaluhu na pisize amri alhamdulillah. Na moi ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam na kijibarsho siwa aje wakulu walelo wachiwa itushile zita ye huwa kumahala baidi wako haendri mahala zita apisi wanave apisi ruhuye kila chintu enda bigani enda fanyani enda kila chintu ye huzimira ndani mandani huzimiro. Mtume sallallahu alaihi wasallam spendo ziwakandra katika wantu idashara waenzelo wakandra waenzelo Habasha mbele bamtumire manashike Ruqayya na Saidina Uthmani mubliwe ndani nani siwo tuko jisi waenzele chimaliza na masahaba wa Mtume moi katika darsi mkulu ya pande ili likuwao wachenda mahala tawashikalanta tu waenzele kwa wa kalente tu kwa na wa kenda kistereha hata nakupotela jisazo fanyo matari enzela wazunguni enzela mali zingine wengine kawo kusilimisha watu sio mara nao bandiwo kwa mai watetu ya tawala isa tena aw enzele wa enzele watu dashara karkao na kurudo wasilimishize watu takriban 80 takuruda tu yaya nako na kuonyesha kuwa muntu chenda kidhili haja yo enzeleka haja ntia makafiri na ije malize haja yo ondoka ruda mahala ntia Islamu ondoshere masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasomelele makafiri Qur'ani, wasomelele katika Maka wote wawele wororo wawelo habari zenzoro oko kwa waje wote wele wororo na sirima waje wote fakata fakete kuya wengine wadirshila ntasa waadibila tena kurba na shida na kila chintu zinenzele yaya alhamdulillah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pete muntu na jashi na kabiloa mujitu mpele thabat jisa shekhi tambilo muntu wa kandra sunna ya kandra leo dunia nzima kusalilo salatul ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam sharafu adile ndua yitu filo ni chondoke chimsalili, lakini takudirika kwa sahaba walikuwa wakati Mtume si wa sahaba. Sharti ya sahaba ni niyo kwa muntu wa Islamu ondoshele mene Mtume chimalize fil Islamu kwa moyo wa Petro sahaba manzo manzo wa irtadile walazile katika sahaba oyo asabatoi kwa ile sahaba huyo Najashi mpaka leo taarikhi kumbuka chenda Ethiopia ka khabri nkulu iko uziaratoa alhamdulillah ni muntu fanyizo kazi nusur lo dini wakati wao ichistahajo nasri isa alhamdulillah stakinendra sira chidadalatena bjana sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chitu muhimu to qadra chadile nastakurudila kila shchimiwa dibu ya ishpitililo kwa sababu yitu shtampenda shchimpenda shtamrasha shchimrasha shtakuliwana duniani na akhira. Isa leo shtamsoma sahabiyun jalil katika masahaba washpendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba aminila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliko ni katika maansari, waliko ni moi katika qari'ul Qur'ani, waliko ni faqihi, waliko jisa Mtume mpenzero maminiro ni awajiwakandra masahaba wachiwo kaandika aminilila kandika wahyi. Mujitu chinetera Mtume sallallahu alaihi wasallam moi katika muujiza makuru ni annabiyul ummi, kuwaye haisikaandika wala haisikusoma sendre au makafiri kawa mshakaba kuwaye uzandishe yemene wetu talila mtu atakaandika baisi.
Wala chimpa kintu kusoma jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa isi kitu mtu aisoma wala kaandika ni jahili kamtume walikuwa ni sharafu nkuru na ni muujiza nkuru kasalesele Qur'ani lesele hadithi mpaka leo watu kujaribu kisfasira tu na ndasa wakoma mahali tafsiri ziko kama mtanga ziko kila shekhi kiondoka hutosha kuambia wene chini tu lata naandike zaka nami izije na sikutosha taandika huya mingine haandika hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tu mara kilma moto handikilwa cheo chizima la taghdab tu moyo ondoshele andishire athari za ghadhabu ni usababisho huretani watu halikishirekamu ghadhabu ka shetani hanzai hupanzai blood pressure mtu takutuzai na chiwo chizima. Na Mtume sahaba mmoja alikuendelea mwambia ya Rasulullah ausini hadiri mgazize mpete mipeke pawasia ya Rasulullah mwambie la taghdab kilma moto pero hadi mwambie sishiko washtana hadi toshezele darawile kilma moto pero la tatabgaza tena nako ni mnangalia hadi mgazize mpete nako mwambie hiyo la taghdab vetu kakako na kono sahali kam wa ubleno kwa sababu ya ghadab, kam wa tomero talaka tatuze kwa sababu ya ghadab, ti kamu zibigeno kwa sababu ya ghadhabu, kama watawanyino mazi mtu shadira ondoshere ni wake takurudaruhuye kumbe shetani manzini mzozero. Isa sahabiyun jalil kama huyu chibiloa Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu ardah, waliko ni qari'ul Qur'ani, waliko ni katibun lilwahyi, chandika wahyi mujitu chimnetera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kaandika chenda chimieratila hai mina bila kadha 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 na Jibril andika ikarka wantu aminila Qur'ani yawe kiwono aminilila sahaba kama huyu na ondoshere pokele hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba huyu ni katika maansari wa Madina, katika kabila ya Khazraj, waliko kabila ya Aus na Khazraj, waliko katika kabila ya Khazraj na shikamene na Mtume sallallahu alaihi wasallam sura zita zote kanza Badri na Uhud na zingine za Mtume hudhurile zote mashahid zote na hudhurile na wele katika wajewanne wadhukurila cha wadhukurilo manzile waondoshero waihafidhuru Qur'ani nzimaye na Mtume sallallahu alaihi wasallam uko hayi wa maaridhi lile Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah shikase saida kachiwa chidanganyize chitu ambo chitu mape Mtume mkasize sahaba kama huyu. Budda masahaba waondosherwa gorilo Maka wa ilo Madina na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize nruwe pamoja na Talha bin Ubaidillah min almubashirin bil janna. Ama riwaya nyingine hada fanyiza muakhat bainahu wa baina Sa'd ibn Zaid. Sa'd ibn Zaid limoi Sa'id ibn Zaid limoi katika masahaba wakulu wakulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ihtazza arshu rrahmani bimauti Sa'd, walikuwa ni sahaba huru wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu yaye wasifilo masahaba kadhaa, hadire hadithi pokea na Sidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda, arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, rahimu zaidi ka ummatia ni Sidina Abu Bakari, wa ashadduhum fi dinillahi Umar, na Sidina Umari shadidi katika dini tawana matezo hadire, wa asdaquhum hayaan Uthman, na walikuwa wenye haya zaidi Sidina Uthmani chidhukurila wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh ibn Jabal, hadi wa afraduhum Zaid ibn Thabit, chiwo faraid tarafu ya mirathi kawanywa dahali ni Zaid ibn Thabit hakuchipato taha. Wa aqra'uhum, na muntu forti tarafa Qur'ani chisula pokela kahsa ipokela ka Jibrili mtume tete mandikile na katika wajiba masahaba walikuwa aminila katika wahini moi katika wa aqra'uhum mtume diro ujifurti zaidi tarafa Qur'ani Ubay ibn Ka'b ni sahaba kama huya. Hadi wa likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Chimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha daraja ya sahaba mkuu kama huyu Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu arda. Sayyidina Amr ibn al-As adire kuntu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Eid, siku ya Eid walikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ad'u li sayyid al-ansar, uje sayyid ya maansari, mkuu wa maansari uheshimiwa zaidi katika watu wa Madina mvililani. Fada'u Ubay ibn Ka'b, hadi ondoshela bilila sayyidul ansari Sayyidina Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu wa ardah. Sayyidina Umar ondoshele chimheshima zaidi sahaba kama huyu Hadire man arada an yasala anil qur'ani, muntu takuwa na sula kuuza isma chintu tarafu ya Qur'ani kila chintu ndo kawelewe. Hadi falyati Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu arda, chiwawe no jawabu kuuza ishkililepi iwalikoi i maana iliyo kila chintu endra muze Ubay ibn Ka'b. ومن أراد أن يسأل عن الفرائض فليسأل زيدا، ومن أراد أن يسأل عن الفقه فليأتي معاذا، ومن أراد أن يسأل عن المال muntu tasula kuuza siye kunuza nuza maizi chisula kuuza fiqhi menre huyu hadithi menre uje Qur'ani menre huyu hadire muntu tasula mali hadire faliatini muntu tasula mali kuuza na yodibu na shida fa inna Allaha ja'alani khazinan wa qasima, nimfanyiza mas'uli kihafidha mali ya Islamu katika Baitul Mali na kuondoka kuwa awanyiriza waje watu istahiqo minchi sula siye kunuza zingine Qur'ani na muzeuji iyenda muzeuje wala sio kuwai haisi waliko katika watu washitomoro fatwa waliko ni Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu min ulama'i sahaba, lakini kuonyesha hii masulia wakati oyo miaka ni pande la mali na kabiloa jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam penzelo na wakati ya Mtume ni haba wa walikuwa chiwo kaandika ni haba katika Waarabu wakati oyo wachiwo kwao na kaandika hadile na peta huyu Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu ardah, wele ni mwenye kaandika wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As na koji hadithi ya sichi dhukurilo aliko hadire khudhu al-Qur'ana min arba'atin, menewe na kuhado Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani chisula kitala yo kamili yo barabara kila chitu amin ridhishiro nao ni wakasizo na iwo ipokelo kamili hadire min ibn Mas'ud Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud hadire wa Ubay ibn Ka'b na Ubay ibn Ka'b pokela nikaki Qur'ani wa Muadh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Shimaliza hadithi Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ardah na kudhukura daraja ya sahaba huyu kamtume sallallahu alaihi wasallam na kama ujitu Ubay ibn Ka'b wana daraja nkuru kakhsani aminul wahyi ni mtume na katibul wahyi ndiye isa nakabilo daraja nakabilo huyu Sayyidina Ubay ibn Ka'b Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo milile mambile inna Allaha amarani an aqra'a alayka alquran, mujitu na murilemi niye khusomeleve Ubay ibn Ka'b alquran. Jihada qala Allahu sammani laka, mujitu kuondosheni bishilemi inaya Ubay ibn Ka'b maana bishila inaya kana mujitu kwa mtume ndo somelami Qur'ani. Qala na'am hadire wa dhukirta inda rabbil alamin, dhukurila daraja ujisayo nkuru mujitu ka inayo ntumiremi mtume kuya kusomea Qur'ani akida kwa jisawe ipokelo jisawe andishiro ndio hadire chondoka matuzi ya chimtawanyiko ka furaha nyingi kuwami hata mujitu subhanahu wa ta'ala imenewe na kuniua na kabilowe na mfano mtume kuya kumsomera sahaba kama huyu na kabilowa jamaa alquran ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakati wa mtume waondosherewa kumanganyizo ni Ubay ibn Ka'b na Muadh na Zaid ibn Thabit na Abu Zaid awa wanne na mtume sallallahu alaihi wasallam hadire aqra'u ummati Ubay ibn Ka'b aqra'u ummati, taku muntu hondoko kumzidoka Qur'ani wakati oyo rizikilila na mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Ubay ibn Ka'b hadire wa kana Ubay yutimmu qira'at al-Qur'ani fi 8 layali, kila mara chirudila na ishta ni darsa kila munti chisoma muda siku 8 chikhtima kila muda siku 8 maanaye takriban ni juzuu tatu wa nusu manne kila munti jidadara tajsio. Ramadhani ni zaidi chimaliza muda wa wakati wachi jisiba ni wakati wanakenda majihadini wanakenda kusomesha na hapana fakata kusoma kama mtume sio kama si leo kila kitu raha tukula msahafu kamili takuwa nao msahafu kamili fakata kaenda kusoma taviko so sisi fakata tendre Bukhari tuwekelela Muslim tuwekelela Sunani zinge tuwekelela Riyadhus Salihin na lugha zote hiyo taikualiko hizo zote wao walikokenda fakata dafresh khadara enda komeza Sidina Abubakari pete habu moto kama mtume fakete da komeze dawa wasilimishize katika sita min almubashirina bil janna. Sanasi nikhtara hii maana mtu kwa kuondoka Kudafkura kuwaye na kendra na kukomeza ya ipokero ka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilowa na sala ya tarawehe. Sala ya tarawehe Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye salilo salile rakaa 8 na tatu za witri. Siku ya kandra salile watu wamene misikitini chanda Mtume salilo chibrashize jamaa ichizida kwa nkulu siku ya pili, ichizida kwa nkulu siku ya tatu, Mtume chireba santi chisalla kanumbani. Sayyidatuna Aisha uziza sifa ya sala ya Mtume hadire Ramadhani ba na kharij ya Ramadhani takhsalla zaidi ya rakaa 8 na 3 witri. Sala za lele masku hiyo tarawihi ya Mtume, jisa ya Mtume iwaliko Sayyidina Abubakari rashize jisiyo rashizo miaka miwili tarshizo baada ya Mtume kufa, jisiyo kisala 8 na 3. Baada Sayyidina Abubakari kufa, Sayyidina Umari mudai ilo ile misikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo katika sababu ya ito mero kwa aita kifanya jamaa basi tena kinezoa hadire tile kwayo kuondoka kufanyilizwani fardhi nomake kinremela kwani na kulata wala madhambi nrasile khairimi kisa la kanumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar mudai komero khalifa wake enzele misikitini na mwana moyo na kusalambarie wawili wanakusalishana kaoko, wengine wawili wanasalisha kaapa, wengine kaapa. Chondoka Sayyidina Bakari, Sayyidina Umar na hiyo baada isa hayi wahyi kaenda kufanyilizo fardhi chenda chiwa kumanganya chiwa kwayo inasalo pamoja ka jamaa inasalowa na sahaba waye vililo kaenda kusalisha ni Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu wa ardahu, kasandie waliko 40 tarafu ya Qur'ani. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, sahaba kama huyu waliko fanyize ruhu ya faragha kabisa kwa yeye kufanya ibada tu hadire basmi zami petro kamtume kwa amina kuondoka na kudadharata ibada umri wa habu Musa lilo chimaliza hadire. Baada hapo ilmu inakhtajwa zaidi vilila kwa yeye na kuondoka na kubarsha watu ilmu chondoka chidanganya ibada na ilmu iyo yae petro kwa yeye na kuondoka na kukomeza. Baada hapo nakabilowa wele khadiri katika muyi wa Madina, riwaya hado maka wa 22 wa Hijria, wengine wada wa 19, wengine 30 file katika Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama mkuru kama huyu leo ikisoma Qur'ani na thawabu ondoshero andishiro mpokero Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye leo huwa thawabu zinakoma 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 mpaka zinamkomela. Mujitu na mrehemu na mkasiriza Jannatul Firdausi na shikumanganya nao inshallah taala. Isasi shikumangeno katika numba mujitu nashikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu nashtakabala somo zitu, mujitu nasameha dhambi zitu, mujitu nachalata huri na mulo nashikatabira Lailatul Qadri siku zisero mujitu nachigargara inshallah taala. Zasi shifunziro chisimeme mujitu takabala mujitu nashpa fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.